Wametakiwa kuzingatia sheria na kanuni za kilimo bora cha zao hilo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha pamba haichanganywi na mazao mengine iwapo shambani. Rai hiyo imetolewa wakati huu ambapo maandalizi ya kilimo cha pamba yakiwa yameanza mkoani Tabora ili kuhakikisha pamba safi na yenye ubora inazalishwa kwenye hivyo kumuinua mkulima kiuchumi.
Akizungumza na wakulima wa zao la pamba katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Igunga, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amewataka wakulima kuanza mara moja kusafisha mashamba kwa kung'oa maotea, huku akionya vikali tabia ya kuchanganya zao la pamba na mazao mengine.
Tutaonyesha mfano hapa, lakini sheria ya kwanza inakutaka uandae shamba lako kwa msingi ule tena. Na sheria inasema pia uruhusiwi kuchanganya mazao ya aina mbalimbali katika eneo hilo ambalo unalima pamba. Kwa hiyo tukija tukikuta huu umeweka na maharage na mahindi, tunakusomba.
Tunataka mtoke huko mliko. Tunataka eka moja ya mkulima wa Bulenya iweze kumpa mafurushi 10. Unayapataje? Jinsi unavyopanda. Kama tuna nguvu za kulima, lazima tuwe na nguvu za kupanda. Tupande vizuri, tuache kusiha mbegu, tuache kumwaga.
Sasa hivi tumepita katika kutoa elimu hii, lakini baadaye tutakuja kupita katika kufanya ukaguzi. Tutakapokuja kupita katika kufanya ukaguzi, ndipo pale kamata kamata itakapoanza.
Baadhi ya wakulima wa pamba wakaahidi kuwa watahakikisha wanazalisha pamba safi inayokidhi mahitaji ya soko.
Tutekeleze, tuliinue na zao letu la pamba ili mwaka kesho tuwe mfano, tusiwe laana.
Tutashirikiana na wananchi na viongozi wote kushirikiana kuhakikisha wanapanda mbegu bora na wanatumia kamba. Hapa ni kazi tu.
Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayozalisha zao la pamba nchini, ambapo asilimia 94 ya pamba yote inayolimwa mkoani humo hulimwa katika wilaya ya Igunga. Kutoka Igunga, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.